Hewani ni Kipyenga cha Mwisho, darasa huru, sehemu pekee ndani ya Afrika Mashariki ambayo unapata kujifunza sheria za mpira wa miguu. Tuko hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho kwa ajili ya kuangalia matukio na matokeo mbalimbali ambayo yametokea kwenye mechi za VPL na kuangalia namna ambavyo sheria imetafsiriwa kupitia matukio hayo. Kama kawaida, tuko na VAR Osman Kazi ambaye ndiye mtafsiri wa sheria za mpira wa miguu. Nami naitwa Ahmed Ally. Bwana Kazi, mambo vipi?
Kuna zawadi yako kwanza. Jamani, si mnajua huyu jamaa ile mambo ya kutoroka toroka. Ahmed, umezidi kututoroka. Kwa hiyo hii tunakupa onyo la ngoja, onyo la hii la mwisho.
Mtu akitoroka ni sheria la kwanza. La mwisho.
Hii ndio onyo la mwisho.
Umeanzia mwishoni kabla ya kwanza.
Si unaona mpaka sheria umeshaanza kusahau. Unatoroka sana shehe.
Kutoroka inaadhibiwa? Sheria namba ngapi?
Shule. Shule.
Sasa hizo shule, hiki ni kipenga cha mwisho, darasa huru.
Hii darasa shehe. Hii darasa.
Unaweza kaingia muda na unaotaka. Bana, tutarejea baada ya break fupi. Kaa tayari kwa ajili ya kujifunza sheria za mpira wa miguu ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Yes, tumerejea na sasa maalum kabisa tunakwenda kuianza safari yetu ya Kipyenga cha Mwisho. Lakini kwenye mpira wa miguu kuna sheria 17, lakini sheria ambayo ni sheria tata kweli kweli, sheria ngumu kweli kweli, sheria ambayo huwa inaacha mizozo, mzozano ni sheria namba 11, nayo ni sheria ya offside. Kwa kufahamu hilo, ndani ya Kipyenga cha Mwisho hii leo tunakutafsiria ama tunakuletea sheria hiyo na kukuelezea ili basi walau tu upate taswira, ikitokea tukio la offside basi uweze kulingamua kupitia sheria inavyosema. Osman Kazi, VAR mtaalam, yuko hapa kwa ajili ya kutafsiri sheria namba 11. Karibu.
Asante. Ahmed, kama ulivyoanza kusema, leo hii tuna matukio mengi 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 ambayo yamegusa sheria namba 11. Kwa kuanza tu, ni goli la lililokataliwa la Yanga under 20 kwenye mashindano ya under 20 kwenye fainali kati ya Mtibwa na Yanga ilileta taswira fulani kubwa na hata hali ya hewa, kupeleka hali ya hewa kwenye uwanja wa Azam Complex kuchafuka na mpira kusimama kwa muda mrefu.
Sawa. Yeah.
Sasa ni vyema tukajua sheria namba 11 inakuja inatupa maelezo gani, na je, wale walioamua walikuwa sahihi au waliteleza?
Sawa.
Ni sehemu ya darasa hiyo.
Sawa.
Sasa tukianza kutizama sheria namba 11, sawa?
Ndio.
Sheria namba 11 inaanza kwa kusema a player is in an offside position if samahani kidogo. Tuanze hapa. Haijaanzia hapo.
Nataka nishangae.
Sawa.
Na la nikwambie tu kwamba wakati tunatafsiri hiyo sheria ufahamu kabisa mwenyewe sasa hivi ninauelewa mpana sana wa sheria za mpira wa miguu.
Najua umetoka kwenye darasa, umetoka fresh shule, na ndio maana leo umekuwa na jeuri, unataka kuja kumchallenge Osman Kazi, lakini sio, ndio maana mimi nimekuletea maandishi kabisa.
Nimetoka shule. Kwa hiyo uwe makini. Twende kazi.
Sawa. Kipengele cha kwanza inazungumza offside position.
Ndio.
Sawa. It is not an offense to be in an offside position.
Sawa.
Sawa. Namba moja hiyo inasema it is not an offense to be in an offside position. Sio kosa kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Sawa. A player is in an offside position if mchezaji yuko kwenye nafasi ya kuotea endapo any part of the head, sehemu ya kichwa, mwili, body, or feet, miguu, is in the opponent's half. Hivi vitu vitatu viko kwenye nusu ya mpinzani, sio kwenye nusu yako wewe.
Mpinzani.
Sawa? Excluding the halfway line, ukiondoa mstari wa katikati. Ukiwa juu ya mstari wa katikati huhesabiki.
Okay.
Sawa? And any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball. Hapa sasa napataka hapa hapa, the ball and the second last opponent.
Opponent.
Sasa hii ndio inayotubebea sheria namba 11 nzima.
Sawa.
Hii segment hii moja tu. Any part of the head, body or feet is nearer, sehemu yote ya kichwa, mwili au miguu ipo karibu zaidi na mstari wa goli, nearer to the opponent's goal line, mstari wa goli, then both, kwa vitu viwili,
Kuliko.
Kuliko vitu viwili, yes, both the ball and the second last opponent, mpira au mpinzani wa pili, mpira au mpinzani wa pili.
Wa pili au mpinzani wa pili.
Kwa hiyo hakuna ile swala
Mpira na mpinzani wa pili.
mpira
Na mpinzani wa pili.
au, sio na au, the ball and the second last, okay, and or, yeah, mimi nilikuwa nachanganya or na and, okay, mpira na mpinzani wa pili.
Ball and wa pili.
Sasa twende tukaangalie goli la pili. Kwanza tuanze na nani? Goli la pili la Yanga dhidi ya Mwadui.
Sawa. Mechi ya Mwadui. Offside eh?
Unaanza?
Ah, nimeuliza tu.
Anaanza jamani, katoka darasani huyu. Anaanza.
Hey!
Tuisila Kisinda anapiga cross. Sawa? Naomba tuje hapa. Twende kwenye rangi. Mwadui tukiwa hapa rangi ya blue hatujakosea. Sawa eh? Goalkeeper Musa Mbisa. Sorry. Yuko hapo. Tuseme hapo kwenye namba 1. Defender wa pili
Joram Mgeveke.
huyo hapo. Sawa. Wakati mpira ulipokuwa unapigwa na Tuisila.
Tuisila.
No. Bana, nimeletewa rangi ya njano. Asante. Aliniwekea rangi ya njano. Namba 1 hapo. Sawa?
Ndio.
Mpira ndio unatoka kwa Tuisila. Mchezaji ambaye anaikaribia mstari wa goli la wapinzani, kwa maana ya mchezaji mshambuliaji wa Yanga ni Waziri Junior.
Ndio.
Au sivyo? Sasa kati ya Joram Geveke na Waziri Junior, nani yuko karibu zaidi na mstari wa goli la Mwadui?
Joram, mchezaji wa Mwadui.
Hakika inaonekana kabisa mguu wake upo juu ya mstari wa libero.
Ndio.
Kwa maana hiyo, wakati mpira ulipokuwa unatoka kwa Joram, Waziri ulipokuwa unatoka kwa Tuisila, Waziri Junior hakuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Ndio.
So he is not nearer to the opponent's goal line.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Haya. Huo mpira baada ya kupigwa anaukosa Waziri, Kaseke anakutana nayo, Kaseke was far away. So hapa offside, hakuna offside.
Hakuna.
Katika goli la kusawazisha Yanga hapakuwepo na offside.
Okay. Kuna mtu alisema ni offside?
Walidai kwamba Waziri alikuwa mbele wakati cross ilipokuwa inapigwa.
Watu wacheni la mbaya. Twende kwenye goli la tatu.
Twende kwenye goli la tatu. Goli la tatu hili ndio lenye somo kubwa.
Na nikwambie tu kwamba matukio yote ambayo huwa yanazuaga mjadala baada ya mpira ama wakati wa mpira huwaga ni matukio ya offside. Hii sheria namba 11. Na kwa hiyo ndio maana matukio mengi ambayo tunakujaga nayo hapa kwenye kipenga cha mwisho mara nyingi, mara nyingi sana, ukiachia mbali sheria za faulu na nini ambayo ni sheria namba 12, lakini sana sana ni sheria namba 11, na tutaendelea kukuletea matukio mengi ili tujifunze zaidi. Tuendelee.
Okay. Dramatic comeback hii ilikuwa ya wananchi. Au sivyo? Sawa. Nimesema kwamba hapa tuna somo kubwa leo. Ukija kuangalia kwa uhalisia, Captain wa Mwadui, tumwekee rangi, au sivyo?
Jackson Shiga.
Ya mechi hii Mgeveke hakuwa nani, hakuwa captain. Musa Mbisa first opponent, sawa.
Ndio.
Sasa ukiangalia hapa kwa haraka, ukitizama utamwona Tuisila Kisinda sema lipo
Ndio.
yuko mbele, sawa, lakini tumemwona amedrive na mpira kutoka nyuma.
Yeah. Toka nyuma, ndio.
Ukimtizama Waziri Junior unaweza kusema Waziri Junior yuko mbele ya defender wa Mwadui, captain wa Mwadui, sawa.
Ndio.
Lakini nini kinamfanya Waziri Junior kuwa onside?
Ni kwa sababu tayari Tuisila namna ambavyo ametoka na mpira huko akawa nakosa neno la kitaalamu tu, lakini Tuisila alivunja hiyo offside.
Tuisila hajavunja offside, hajavunja offside. Ukisema Tuisila amevunja offside, Tuisila hawezi kuvunja offside kwa sababu unaona Tuisila wakati anapokea mpira he is far way back, sawa.
Ndio.
Kinachovunja hapa offside hapa ni
Mpira.
mpira, sio Tuisila.
Ndio.
Mpira ndio unaovunja offside. Huu hapa mpira uko mbele ya defense line nzima, na Tuisila alitoka onside position kufuata huo mpira.
Ndio. Ndio.
Kama ametoka onside position kufuata mpira ambao tayari uko mbele, sheria imeturuhusu kwamba second last defender au mpira ukiwa mbele mchezaji hahukumiwi kuwa offside.
Yeah.
So Tuisila ameenda akauchukua ule mpira, anapiga cross, Waziri Junior anafunga goli. Sasa tuangalie wakati Tuisila alipokuwa akitoa pass, je, Waziri Junior yuko offside? Tuanze kuweka darubini kidogo, sawa?
Waziri
No, tuweke namba, tuweke namba.
Hakuwa offside. Hakuwa offside.
Waziri huyu hapa Tuisila, sawa? Huyu hapa Waziri namba 2. Alafu first last opponent, second last opponent.
Hapa kama nitakuwa hapa second last defender.
Yes,
Tunahesabu ni mpira.
Excellent. Safi sana, safi sana. Hapa wala hatuhesabu second last opponent.
Turudie tena, watu hawajaona. Watu hawajaona.
Turudie. Hawajaiona vizuri? Hongera, hongera.
Asante sana.
Ameanza kukuiva jamani, ameanza kukuiva.
Asante sana.
Unasikia?
Mimi huyo.
Unasikia Ahmed?
Ndio.
Hapa hakuna second last, hatuhukumu second last opponent. Hapa tunahukumu the ball.
Ndio.
And the ball na mpira. Kwa hiyo wakati Tuisila anatoa hiyo pasi, Waziri Junior ukimchukua in piece of a person, unamwona yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili, but mpira upo mbele.
Ndio.
Mpira upo mbele.
Uko mbele.
So mpira kuwa mbele unamfanya Waziri Junior kuwa onside.
Onside.
Sawa. So sio lazima kuwepo na nani
Second last defender ambaye ni mtu.
Second last defender au two last opponents. Hata mpira unamfanya mchezaji awe kwenye onside position.
Ndio.
Kwa hiyo hii nayo ilikuwa ni goli zuri kabisa ambayo haikuwa na shida. Najua kilichowachanganya watu wengi ni position ambayo Waziri alikuwa wakati Tuisila anapiga mpira alikuwa mbele, lakini mbele yake tayari mpira upo.
Kuna Sawa.
Sawa kaka.
Sawa. Na tunampongeza pia line 2 katika mechi hiyo, Yanga dhidi ya Mwadui.
Amefanya kazi nzuri.
Amefanya kazi nzuri.
Amefanya kazi nzuri.
Kunaweza kaona ni uelewa mkubwa ambao Wako nao waamuzi wetu. Tukatazame Kaseke offsides kwenye mechi hiyo hiyo kati ya Yanga dhidi ya Mwadui. Na ilikuwaje hiyo?
Hapa kuna matukio mawili yalitokea kwa wakati mmoja, na unachoweza kutuangalia hapa, hii hapa ya kwanza, hii hapa, hii hapa mimi na concern nayo, hii nina concern nayo kidogo. Angalia wakati huyu ni boxer, wakati anatoa pass, umemwona Fiston Abdulrazak sehemu alipo, eh?
Hiyo offside hiyo. Fiston. Hiyo offside hiyo. Hiyo offside.
Hii hapa alikuwa offside, anapokea mpira lakini assistant referee aliondoka nayo.
Offside.
Sasa baada ya kuondoka nayo, wakati anatoa pass, Fiston anatoa pass, mwamuzi msaidizi ndio alikuja. Tuweke nani, tuwape rangi zao, au sivyo? Okay, hapa Fiston anatoa pass, Faisal Salum, Deus Kaseke, wote walikuwa kwenye offside position kwa sababu second last opponent wa kwanza Musa Mbisa, wa pili
Goalkeeper. Okay.
sawa. Kwa hiyo hao wawili walikuwa mbele zaidi ya second last opponent pamoja na mpira.
The ball.
Kwa hiyo hii ilikuwa zaidi, lakini ndugu yangu huya mwamuzi msaidizi, hii ya kwanza sijui ilikuwaje.
Alafu alikuwa naye pale pale. Huyu hapa akaiacha.
Unaona?
Sawa.
Alitereza, yeah.
Aliteleza yeye. Kwa hiyo aliteleza. Aliteleza.
Sasa bwana, hebu naomba nimalize kwanza hii hapa.
Aha.
Goli la under 20
20 Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar.
Mtibwa. Hivi ilikuwa Yanga Mtibwa, Mtibwa Yanga.
Itakavyokuwa. Ila Yanga alifungwa.
Mechi ndio hiyo hiyo.
Ndio ninachokijua.
Kuna matatizo.
La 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 la, Chamazi hiyo.
Haya. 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 Excellent. All right. Pasi inatoka hapo. Sawa. Onside offside position. Mchezaji wa Yanga.
Namba 2 yuko offside.
Sawa.
Offside.
Goalkeeper wa Mtibwa namba 1. Second last opponent huyo hapa.
Sawa.
Kwa hiyo namba 2 njano yuko kwenye offside position.
Very clear.
Sawa. Sasa bado sijasema chochote
Sawa.
kwa sababu kuna watu wataanza hapa hapa. Sijui nini, sijui imepanda, imetoka, imeingia, imetoka.
Twende twende twende.
Mfungaji wa goli huyo hapa, wakati mpira unapigwa hapa, sawa. Mfungaji wa goli ni nani? Aliyekuwa offside position, aliyekuwa onside position?
Onside position.
Aliyekuwa onside position, sawa.
Onside.
Ahmed namhukumu kwa kosa gani?
Mfungaji.
Aliyekuwa kwenye offside position amenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ile?
Hajanufaika.
Very clear. Na sheria imetuambia mwanzoni fresh kabisa, it is not an offense to be in an offside position.
Sawa. Hamna kipengele kingine ambacho kinamhusu huyu bwana ambaye alikuwa offside position.
Ngoja tutazipitia hizi hapa, sawa eh?
Aha. Sawa.
Haya. A player is in an sorry.
Huko isome hapa, yapo hapa.
Hapana, subiri. It is not an offense to be in an offside position.
Au mbali sana kazi hiyo. Twende soma hii hapa.
Hapana. Hapana.
Ehe.
Usi Usiniletee ile sema ndio au hapana.
Sawa.
Mimi sitoi ushahidi kwa namna hiyo.
Sawa.
Natoa ushahidi kwa AAZZ. Sawa, ndio ushahidi naotoa mimi.
Kuna muda mwingine unasumbua mahakama. Sisi point yetu ni hii hapa.
Hapana, hapana. Ili mahakama itoe justice, itoe haki, itapitia vipengele vyote vyote, haitorukia moja ikaacha nyingine.
Tungesoma Huku hatupati kosa letu sasa.
It is kwa sababu hakuna kosa ukitumia hii.
Hapa tukisoma hapa tutapata jambo hapa.
Ahmed, ukitumia it is not an offense to be in an offside position, kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Sawa, sio kosa kuwa kwenye eneo la kuotea. Ya pili.
A player is in an offside position if any part of the head, body or feet is in the opponent's half, excluding the halfway line, and any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball and the second last opponent.
Sawa.
The hands and arms of all players, including the goalkeeper, are not considered.
Sawa.
A player is not in an offside position if level with second last opponent, last two opponents. Yeah, hizi mbili. Namba mbili nakwambia offside offense. A player in an offside position at the moment the ball is played or touched by a teammate is only penalized on becoming involved in active play.
Maridadi.
Becoming involved in play.
Active Tafsiri hapa kidogo.
Sawa.
Tafsiri hapa.
A player in an offside position at the mchezaji aliyekuwa kwenye nafasi ya kuotea ana at the moment, wakati mpira ulipopigwa na ulipochezwa na mwenzake, anahukumiwa anapokuwa active kwenye ule mpira.
Sawa. Ndio. Yes.
Sasa
Yaani kwamba tafsiri yake kwamba tunahukumu offside, yule mchezaji tunamhukumu kuwa yuko offside ni pale ambapo atakuwa active kwenye mchezo.
ndio offside atakuwa exactly sawa, uko sawa, uko sawa, he is active.
Atakuwa Twende ya pili alafu tutaenda kwenye mfano wetu sasa. Twende ya pili hii hapa.
Subiri, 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 subiri. Interfering with play by playing or touching a ball. Interfering with play by playing or touching a ball passed or touched by a teammate.
Yes.
Sasa hapa nakuuliza swali moja. Interfering with play, anaingilia mchezo either kwa kuucheza au kwa kuugusa. Kaucheza?
Hajaucheza.
Kaugusa?
Hajaugusa.
Asante. Hajaucheza wala hajaugusa.
Hapo
Sawa. Yes, ndio imeendelea.
kwenye active play.
Becoming involved in active play by interfering with play by playing or touching. Sentensi ndo hiyo hiyo imeendelea. Interfering with play by playing or touching. Ana utahema sana leo Sheikh.
Twende.
Nimejiandaa.
Twende.
Unasikia?
Twende.
Ataingilia mchezo kwa kuugusa au kwa kuucheza. Kafanya yote kati ya hiyo?
Yeah, hajafanya, hajafanya.
Kafanya, hajafanya. Sawa.
Kwa kufanyaje?
Kwa hiyo mpaka hapo hana kosa kwa kuwepo kwenye nafasi ile. Mpaka hapo
Passed or touched.
kaka.
Twende. Twende interfering with an opponent by
Interfering with an opponent by preventing an opponent from playing or being able to play the ball. Anamzuia mpinzani wake kuweza kuucheza ule mpira.
Ndio. Sawa.
Sawa. Je, hapa amemsababisha huyo goalkeeper, amemzuia goalkeeper kuweza kucheza huo mpira?
Turudi sasa kwenye tukio letu sasa. Turudi, turudi, turudi.
Tuangalie. Tunaenda huko.
Kuna pointi tatu za kugusa, za kuondoka nazo hapo. Active play, touching the ball, playing the ball.
Yes. Ball, yeah.
Na Touching the ball ama obstructing
Touching the ball ndio playing the ball. Interfering with an opponent.
opponent. Twende.
Sasa tuangalie.
Pasi hiyo.
Pasi hiyo inapigwa. Sawa?
Sawa. Tunakubaliana huyu yuko offside.
Yuko offside. Yeah, no doubt.
Vizuri.
Yuko offside position.
Sawa. Mfungaji yuko.
Yuko offside position. Hayuko offside. Sawa. Umeona?
Rudisha nyuma.
Amemzuia.
Rudisha nyuma. Usitafsiri kimoja kimoja.
Ndio kipengele tunachoangalia kwamba huyu ambaye yuko,
Hii hapa, this is not an active play.
it is not because hajaugusa mpira
Ni active play or not active?
It is not active in this sense kwa sababu hapa kuna washambuliaji wangapi?
Ngoja.
Naomba unielewe hapo, Ahmed.
Ngoja.
Hapa kwenye hii situation kuna washambuliaji wangapi?
Wawili.
Wako wawili. Sasa kwa kuongeza, sawa, kwa kuongeza, law 11 ina state, inamwelekeza mwamuzi kwamba inapotokea kuna incident ya washambuliaji wawili, mmoja offside position, mmoja onside position, kuna kitu kinaitwa wait and see.
And see.
Umefundishwa darasani hiyo, hukufundishwa?
Nimefundishwa.
Ipo au sivyo?
Ehe.
Kwamba ipo kitu kinaitwa wait and see.
Wait and
Subiri na uone.
na uone.
Unasubiri nini sasa? Nakuuliza.
Na kuangalia kama
Utasubiri kitu gani wakati kuna wachezaji wawili?
Unasubiri kuangalia kama mchezaji ambaye hakuwa kwenye offside atakuja kunufaika na ule mpira.
Thank you.
Sawa.
Atakuja kunufaika na mpira, au sivyo?
Kunufaika. Ndio.
Ambaye hakuwa kwenye offside. Au kuweka vizuri tunasema kwamba kati ya aliyekuwa offside na aliyekuwa onside, nani atakaye nufaika?
Nufaika.
Hiyo ndio wait and see. Sasa naomba tusisumbue sana mahakama, naomba tusiwachanganye sana nani hii hapa katika hii tukio.
Mimi Sheria inasema tutahukumu offside kama mchezaji ambaye yuko offside atakuwa involved kwenye active play.
Yes, ndio,
Huyu anakimbilia mpira.
by touching or playing. Sawa, but he has not touched the ball.
Baada ya kumuona mwenzie anakuja kunufaika zaidi ni pale akasimama.
Ndio maana kuna additional segment inayosema wait and see.
Sasa tayari hapa ameshavuruga huyu kipa.
Ngoja Ahmed, ngoja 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 Ahmed, nikusaidie jambo moja. Hii sehemu, huu mpira unapoenda, huyu alikuwa na uwezo wa kuwahi kucheza huu mpira kuliko huyu ambaye ana face goli unavyoona.
Tap.
Nani yuko, au tuseme huu mpira ulivyokuwa unakuja, nani yuko kwenye nafasi nzuri kati ya huyu na huyu kwenye kucheza mpira? Nisaidie hilo. Nani yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kucheza huu mpira?
Twende taratibu ili tuelewane mimi na wewe na tuelimishe
Wanaotaka kuelewa.
wanaotaka kuelewa.
Sasa naomba na wewe ucooperate katika hilo.
Sawa.
Sawa?
Mimi nikuulize maswali yangu, wewe uyajibu vizuri ili tulimalize hili swala.
Hiyo iliyoko. Okay. Sawa. Haya, twende.
Ni kwa namna gani tunamhukumu mtu yupo kwenye active play?
By touching or playing the ball.
What is active play?
Yuko kwenye active play pale anaponufaika kwa kugusa au umesema unataka tueleweshe.
Kwa mfano. Kwa mfano.
Haya, naomba nimalize.
Kwa mfano. Sikiliza kwanza, kwa mfano. Mimi nikipita hapa, is this an active or not?
Where is the ball?
Eh?
Where is the ball?
The ball is on another side.
Leta mpira pale.
Umeona?
Leta mpira. Au tuchukue uwanja wetu. Tuchukue uwanja. Tuchukue uwanja. Haya, this is the ball.
Sababu
Wewe ni nani?
Mimi ni mshambuliaji.
Wewe ni mshambuliaji. Mimi ni nani?
Second last opponent.
Mimi ni second.
Second last.
Kwa maana mimi ni goalkeeper basi tufanye kwenye incident kama hiyo. Huyu hapa ni mchezaji mwenzako. Njoo mbele. Stop hapo hapo. Huu mpira uko hapa. Sawa? Huu mpira uko hapa. Wewe uko hapa. Mnakuja kushambulia hapa. Goli hili hapa. Sawa? Nani yupo kwenye nani? Kwenye nafasi ya kucheza huo mpira?
Huyu.
Bora, nafasi bora.
Huyu hapa.
Huyo hapa. Au sivyo? Wewe uko kwenye nafasi hii. Halafu wewe naye unaenda, unakuja hapa.
Mimi nakuja.
Au sivyo? Yule yuko kwenye nafasi bora ya kuucheza mpira. Wewe unataka kuucheza mpira lakini hauko kwenye nafasi bora.
Active. Tumia neno active.
You are no, huwi active mpaka utakapo ugusa au ucheza mpira. Si hapa Ahmed, sheria imetuambia wazi.
Kwani au mimi sijui maana ya active.
It is ndo hii hapa ndio unaugusa, unasikia, unaugusa au unaucheza.
Active ni ile kuwa kwenye mchezo.
Sheria imetueleza wazi hapa kaka.
Mara nyingi ili mchezaji asiwe involved kwenye offside position kama hizo, ikipigwa mpira akajiona yuko offside, huwa ana stand kama alivyo au anaenda the opposite direction ya mpira ili asiwe active. Si ndivyo mzee mwenzangu? Eh? Yaani kwa mfano mtu amepigwa twende taratibu.
Hii hapa. Hii hapa. Offside offense. Sawa. Unaambiwa interfering with an opponent by, no, interfering with play by playing or touching a ball passed or touched by a teammate, interfering with opponent by preventing an opponent from playing or being able to play the ball by clearly obstructing the opponent's line of vision or challenging an opponent for the ball or aha, mimi nilikuwa nataka hii hapa. A player is in an offside position at the moment the ball is played or touched by a teammate is only penalized on becoming involved in active play by interfering with play by playing or touching the ball.
Yeah.
Interfering with play by playing or touching the ball. Naomba baki na hiyo kwamba ata interfere with play kwa kugusa au kucheza.
Sasa playing.
Yule amefanya yoyote.
Playing. Kuna option mbili. Kuna option mbili. Kuna playing or touching.
Yes.
Playing or touching.
Or touching. Yeah.
What is playing?
Playing ni kwamba naomba mpira.
Sawa.
Darasa leo tamu. Uweke chini.
You know playing.
Wait. Sawa. This is playing. Nimeucheza.
Na touching?
Touching. Upige. I didn't play, lakini umenigusa. I didn't play, but umenigusa.
Playing umekosea kuitafsiri.
Hapana, playing ni kwamba
Play ni kujihusisha na mchezo.
yes, na ukaucheza. Ukaucheza. Ahmed.
Yaani ngoja, rudi kwenye video yetu. Hivi Viingereza vinatuchanganya. Rudi kwenye video yetu. Rudi kwenye video yetu.
Ahmed,
Hii hapo leo.
playing ni kucheza mpira.
Sasa
Sawa? Umeucheza, yani huu mpira nao mimi nimeucheza, nimempasia Ahmed huo mpira.
Basi.
Lakini touching,
Stop, stop.
yeah, huyo hapa anauplay huo mpira.
Ngoja. Kwa hiyo hao wote hawachezi mpira.
Hamna anayecheza hapa.
Hawachezi. Hamna anayecheza?
Hapa hakuna anayeucheza mpira.
Anayecheza.
Anacheza kitu gani? Hapa wanakaba.
Si ndio kucheza?
Kaka,
Play. Play video. Play video.
unataka ku hapa, subiri, subiri, subiri wewe.
Play. Sasa. Sawa.
Huyu hapa. Sorry. Rangi njano. Huyu pekee kwa muda huu ndiye anaucheza mpira. He is playing the ball. He is playing the ball.
Playing the ball.
Hawa waliobakia, they are playing the match, but they are not playing the ball. Wanacheza, wanashiriki kwenye mechi, lakini kwa hivi sasa hawanufaiki kwa namna yote kwa sababu hawana mpira. Hawana nini? Mpira.
Kwa hiyo hawa wote wako active.
Hali kadhalika kwa huyo hapa,
Hawa wote wako active, eh?
wote hawa wako hapa. Yeah, wote hawa hapa.
Wako active.
But hapa kwenye kuhukumu offside, you have to be active by playing what?
Twende sasa. The ball.
The ball.
Okay.
Umenielewa kaka?
Sawa. Sasa
You have to be active by offside is all about playing the ball.
attempting.
Attempting to play the ball. Endapo uko peke yako. Au sio? Hakuna mchezaji mwingine mwenye uwezo wa kuucheza huu mpira.
Sawa. Kuna point pale tumeona obstructing the vision of the opponent.
Exactly. Obstructing the vision, nayo clip ambayo tutaizungumza kipindi cha pili, nitakupa huo mfano. Hapa sitaki tutumie huo mfano.
Sawa, njoo sasa naanza play, play, play.
Unasikia? Kwamba
Play. Play. Tunamalizia malizia. Namalizia malizia. Achia mpango hiyo.
inaenda.
Unadhani huyu keeper vision
Hey, stop. Yeah, nimepata ubishi uliotaka kuleta. Sawa?
Unadhani huyu kipa hakuwa distracted kwa sababu
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Wait, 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 wait. Ahmed, unaona mpira ulipo? Unamwona mshambuliaji aliyeotea wa Yanga alipo? Unamwona mshambuliaji wa Yanga aliyekuja kufunga goli? Sawa.
Nani yuko karibu zaidi hapa na mpira?
Subiri. Hapa mpira uko 50-50.
Hamna 50-50, huyu yuko karibu.
Uko 50-50 kwa sababu moja. Mpira unamtoroka huyu mshambuliaji ambaye yuko kwenye offside position. Angalia, angalia move ina unasikia?
Huyu yuko mbali kazi.
Lakini he was in a better playing position kwa sababu mpira ulikuwa unakuja sehemu huyu alipokuwa anakwenda.
Unataka kuniambia taratibu, unataka kuniambia huyu kipa hakuwa disturbed na huyu mchezaji ambaye alikuwa offside?
No, not at all. Not at all. Not at all. Hajawa disturbed kwa sababu mwangalie goalkeeper jinsi anavyokuja hapa. Look at the movement of the, unasikia? Ameufata, umeona ameufata mpira baada ya kumwona kuna mshambuliaji anakuja.
Rudi nyuma kidogo. Twende taratibu.
Ehe.
Wala usishike panga. Rudi nyuma kidogo. Mwangalie huyu kipa.
Sawa.
Mwangalie huyu kipa kati anakuja.
Ndio.
Alikuwa na mfocus huyu.
Alikuwa na focus mpira, hamfocus huyu.
No. Kufika hapa akabadilisha mwelekeo.
Kwa nini amebadilisha mwelekeo?
Kwa sababu
Amemwona kuna mshambuliaji mwingine wa Yanga anakuja hapa.
kwa hiyo hapa tayari ameshakuwa disturbed.
No, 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 no. Alikuwa anakuja for the ball, hakuwa anaenda for the opponent. Hapa alikuwa anakuja kwa sababu mpira ndipo ulipotokea Ahmed.
Play, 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 play kidogo tu. Unamwona anabadilisha mwelekeo sasa.
Yes, kwa sababu kamona mshambuliaji.
Kwa hiyo target yake ya kwanza.
Ngoja, ngoja nikuulize swali moja.
Karibu.
Ngoja, ngoja nikuulize swali moja. Unafahamu kuna yale matukio ya mpira unadunda, goalkeeper anasafiri na ule mpira mpaka mpira unatoka nje.
Ndio, ndio.
Eh? Anachofanya nini? Kwamba mpira huu hapa unakuja, yeye hataki kuucheza, anaenda nao mpaka nje. The same applies over here. The same tukio hilo hilo lina apply hapa kwamba huyu goalkeeper mpira haujafika kwa nani, kwa mchezaji ambaye yuko offside position, hajaugusa huyo mchezaji ambaye yuko offside position. Mimi point of defense yangu ni ile ile kwamba aliyekuwa offside position hajaugusa wala hajaucheza huu mpira. That is my point of
Hichi kipenga siku hizi tutakuwa tunafanya na Panado.
takuwa nafanya la
Panado. Unanichanganya.
Na kuchanganya kwa lipi? Mimi nimekupa sheria hapa, sheria nimekusomea kabisa. Mimi prove me wrong katika sheria hii. I want you to prove me wrong kwenye hii sheria.
Mimi nakomaa kwenye active play.
Sawa sawa sawa, na mimi nakuonyesha hiyo hiyo active play, unasikia?
Mchezaji alikuwa mchezoni, amejihusisha na mchezo.
Subiri, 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 subiri. Anatakiwa kucheza, inasema active play, inasema anatakiwa kucheza mpira, na mimi nasema hajaucheza huo mpira. Hii hapa, a player is in an offside position at the moment the ball is played or touched by a teammate is only penalized on becoming involved in active play, in becoming involved in active play by interfering with play by playing or touching a ball
A teammate.
passed or touched by a teammate. A ball is passed to him.
Mimi na wewe tuko sawa sawa. Kwenye
Hatuko sawa sawa, Ahmed. Ameugusa mpira?
Tunachogombanisha mimi na wewe ni Kiswahili tu.
Ameugusa mpira?
Ni Kiswahili tu.
Ameugusa mpira? Ahmed, tell me, ameugusa, ameucheza mpira?
Hajagusa mpira. Wewe umeshikilia kwenye touching a ball ambayo ni kugusa mpira.
Yes, sheria ndo inasema hivyo.
Mimi nimeshikilia kwenye active play by
By, usimalize, active play, by.
playing.
Ehe, playing, interfering with play by playing.
Playing ni kucheza. Kucheza, kucheza.
Yes.
Wachezaji wote ambao wako uwanjani wanacheza mpira.
Ndio. Hapa kwenye offside sisi tuna kwenye
Kuna wanaocheza mpira na kuna wanaogusa mpira.
offside kinachotizamwa ni second last opponent na the ball. In offside kinachoongezeka ni mpira. So mchezaji
Huku ni kucheza au sio kucheza? Hapa nitafanya mimi nacheza sichezi.
hivi, kwa mfano
Hapa nacheza sichezi.
labda unacheza ngoma,
Ndio inaingia hapa sasa.
Ah, hapana, hii sio ngoma. Ahmed, hii sio ngoma.
Playing. Mtu amekimbia, amefanya mikimbio zaidi ya mitatu.
Sawa, ameucheza.
Anafuata mpira.
Then nikuulize swali moja.
Sasa
No, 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 Ahmed, wait, wait.
hakufika kwenye sawa.
Wait, Ahmed, wait. Niambie kitu moja.
Karibu.
When do we apply wait and see? Nisaidie wewe. When do we apply wait and see? Wapi tutai apply wait and see?
Kukiwa kuna mchezaji mwingine ana attempt kuja kucheza huo mchezo.
Exactly. Yes, ndicho kilichotokea hapa.
Lakini sasa wakati huo
Hakuna lakini Ahmed, hiyo lakini ya kwako, rudi kule. Ah, unataka kuchanganya tu hapa. Wewe una sheria imeshatuambia kuna kitu kinaitwa wait and see. Where do we apply it?
sawa.
Tukaitumie wapi? Na sheria imetuambia wazi kabisa, becoming involved by playing or touching the ball. Yule aliyekuwa offside position hajaugusa mpira.
Tunamaliza vipi hilo swala hilo?
No offside. There was no offside.
No offside.
There was no offside.
Okay.
Ilikuwa goli zuri.
Kwa sababu hakugusa
Hakugusa wala hajaucheza ule mpira.
wala hajaucheza.
Na kulikuwa na mchezaji aliyenufaika ni yule aliyetoka onside. Anahukumiwa vipi?
Bado tunautazama mchezo huo huo, na sasa tukatazame tukio la Mtibwa, offside.
Penalty
Penalty ya Mtibwa.
ya Yanga dhidi ya Mwadui.
Mwadui.
Yeah.
Asitungemalizia wale watoto.
Hii ndio clip ya mwisho hii.
Okay.
Tumetumia muda mrefu sana kuzungumzia hii hapa.
Offside hiyo kaka. So nyewe tulisoma siku nzima hiyo.
Siku moja mimi nimesoma miaka 22.
Ulikuwa unapoteza muda kaka. Miaka 22. Kasim Mdoe huyo. Kijana wetu wa Tanga.
Penalty sio penalty.
Samhia. Ifanyaje? Hebu tuone.
Penalty sio penalty.
Ngoja tuone.
Look at this. Ahmed, look, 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 look. Penalty sio penalty.
Penalty hiyo.
Kafanyaje?
Ngoja tuone.
Giveki hapa amefanyaje?
Unapaka mtu analia hapo sikio anataka kutoka.
Nisaidie hapa, amefanyaje? Giveki hapa amefanyaje?
Weka video ile tuone sasa.
Hii hapa inaendelea.
Okay.
Inaendelea.
Ti. Amemshika.
Amemfanyaje?
Amemshika.
So, what is this?
Hii hapo.
What is this? Faisal Salum alikuwa anakwenda wapi hapa?
Aenda kufunga.
Alikuwa anaenda?
Kufunga.
What do we call this? DOGSO.
DOGSO. Denying goal score opportunity.
Nope. Nope, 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 Ahmed, no. DOGSO, nipe definition ya DOGSO.
DOGSO.
Sitaki kuamini kwenye darasa hamjafundishwa hiyo.
DOGSO. Denying an opponent. Bwana wewe tafsiri tu.
Denying opponent goal scoring opportunity.
Sio nimesema amenikatalia hapa.
Ulisema denying goal scoring opportunity.
Shida yako sema wewe.
No, wewe ulianza kusema denying goal scoring opportunity.
Ndio yale yale Beka na Bakari.
No, no, no. Tofauti ndipo hapo inapokuja kwamba denying, unamdeny nani?
Opponent.
Unamdeny?
Opponent.
Unaweza ukamdeny mwenzako. Sinaweza nikakudeny wewe usifunge goli
Very rare.
kwa kunyima pass. You are in a better scoring position, mimi badala ya kukuwekea pass nataka nifunge mimi. And I wasn't.
Sawa.
So even that is denying goal scoring opportunity to your teammate. Kwa hiyo ile opponent ina maana kubwa. Sawa Sheikh? Sasa amedeny kwa kufanyaje? Amemvuta. This is a clear penalty
Red card.
with what?
Red card.
Why red card? Why double punishment?
Amezuia mtu asifunge goli.
Hakuna intention ya kucheza mpira, amemvuta Faisal Salum.
Yes.
This was supposed to be a penalty with a red card. Watu wanachanganya kwa kusema kwamba hakuna nani, hakuna double punishment. Ipo double punishment inapotokea incident kama hii kwamba mchezaji anataka kufunga goli, wewe huna nia ya kucheza mpira, au sio? Unaanza kumvuta ile anapoteza balance, ndio wewe unaenda kucheza mpira. This was supposed to be a red card. Hapa mdogo wetu Mdoe ameteleza.
Mpigaji mmoja ameteleza. Ameteleza. Kijana ameteleza.
Sawa kaka.
Sasa penalty yenyewe amepewa nani?
Bana, koo imekauka kidogo. Koo imekauka.
Penalty kapewa Fiso.
Hebu ngoja kwanza. Kuna kitu. Yeah, sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Bora angeacha tu.
Unasikia? Kuna kitu muhimu sana hapa. Kuna kitu muhimu sana hapa. Naomba niipate. Naomba niipate. Penalty imetoka. Sawa. Mwamuzi katoa, Mdoi katoa penalty vizuri. Ya badala ya kutoa yellow card alistahili kutoa red card. Unasikia? But tuangalie
Faisal naye kashikwa bega, analalamika sikio.
Mguu labda umemgonga au inawezekana.
Mguu.
Inawezekana mguu umemgonga.
Nchi na wajanja wajanja hii.
Wengi. Wengi. Sawa eh? Ngoja tuangalie penalty inapopigwa. Hii ni replay, haina shaka kwamba ilikuwa ni penalty kabisa. Sawa? Sina shaka na penalty. Kwenye upigaji wa penalty, swali niliulizwa sana. Where is Musa Mbisa? Goalkeeper wa Mwadui yuko wapi hapa?
Ndani ya goal area, goal line.
He is outside the field of play. Yuko nje ya uwanja wa mpira. Nyavu sio sehemu ya uwanja wa mpira.
Okay.
Uwanja wa mpira unaishia kwenye goal line na touch line. Ukishakuwa nje ya hapo, ina maana uko nje ya sasa.
Ya uwanja.
Hii nayo ni darasa. Mwangalie Fiston wakati anaenda kupiga mpira. Sawa? Mbisa amesharudi, yuko ndani ya uwanja. Wakati Fiston alipokuwa anaenda kupiga mpira, Mbisa yuko nje. Sawa? Sasa kuna mtu akanitega kwa kuniambia, Kazi, angalia pale Fiston alipougusa ule mpira, goalkeeper alikuwa amesharudi ndani ya uwanja. Nikaambia no. Penalty inaanza tunaanza kuhesabu kwamba movement ya mpigaji anapoanza kwenda kupiga mpira. Ndio maana kunasema aki dash, tunasema kwamba kabla hajaupiga mpira alidash mguu. Kwa hiyo inakuwa foul kuelekea golini kwake. Au sivyo? Kwa hiyo tunaanza kumtizama.
Unataka kusemaje kwani Kazi?
Nachotaka kusema kwamba kuanzia movement ya Fiston alipokuwa anaenda kupiga mpira, Musa Mbisa mguu wake mmoja ilikuwa lazima uwe juu ya goal line. Lazima.
Tupe sheria.
Sheria namba 14, penalty kick. Wakati wa upigaji wa penalty. Sawa? Goalkeeper mmoja kati ya miguu yake inatakiwa kuwa juu ya goal line.
Kwa mfano mpira wa kurusha. Sawa, throwing ball. Hailazimishwi mchezaji akakaa kwenye mstari. Anaweza akarusha kutokea nyuma ya mstari. Niko sawa?
Ni kitu gani hiyo?
Mpira wa kurusha.
Ni kitu gani hiyo?
Mpira wa kurusha.
Ni mpira Okay.
wa kurusha. Yaani halazimishwi akae juu ya mstari.
Sawa.
Ila haitakiwi arushe ndani ya mstari.
Sawa.
Anaweza akarushia kutokea nje.
Sawa.
Kwa Mbisa hapa sioni kosa.
Hayupo uwanjani.
Amechagua anayerusha kutoka nje. Anayerusha kutoka nje.
Throw in na penalty kick ni two different incidents. Throw in ni mpira uliotoka. Huu mpira haujatoka.
Anyway, hapa tusi nani sana.
Kinachotaka sheria namba 14.
Kanitafutie hiyo sheria na utuonyeshe kwamba anatakiwa mguu wake uwe kwenye goal line. Katafute hiyo sheria, wiki ijayo tuje hapa.
Sio nikusomea hapa, sio nikuonyesha hapa.
Wiki ijayo.
Kwa sababu sheria zote ziko hapa.
Wiki ijayo. Wiki ijayo.
Usitoroke darasa.
Ehe.
Sawa, usitoroke darasa.
Sioni kosa hapa. Amechagua kukaa. Kwa sababu hapa anajinyima Hapa
Ahmed, no. Ngoja, ondoka na hii, unasikia? Ondoka na hii kwamba wakati wa upigaji wa penalty, goalkeeper anatakiwa kuwa wapi? Ndani ya uwanja, nje ya uwanja?
Ndani ya uwanja.
Hapa Mbisa yuko ndani ya uwanja?
Yuko nje ya uwanja. Lakini anajinyima mwenyewe advantage.
Ondoka nayo hiyo.
Sababu kama angedaka akiwa hapo, maana ni goli.
The goalkeeper has to be in the field of play.
Kalete sheria, tutajadili hiyo. Kwa sasa hivi wacha tuliache kama lilivyo.
Kaka, tukapate maji.
Tukapate break, tutarejea. Hiki ni kipyenga cha mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Osman Kazi. Usiondoke, ndo kwa.
Ndiyo, tumerejea tena. Hiki ni kipenga cha mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na VAR Osman Kazi. Bado tunajifunza sheria kupitia matukio mbali ambayo yanajiri kwenye mechi zetu za mbali mbali hapa nyumbani Tanzania kubwa, tukitazama mechi za VPL. Nakumbuka tuko mwishoni mwishoni mwa VPL, kwa hiyo matukio ni mengi kweli kweli kulingana na pressure kila timu, pressure ambayo inahama kwenye timu na kwenda kwa mashabiki na mwisho wa siku inawaathiri na waamuzi. Na kwa sasa tukatazame mechi kati ya JKT Tanzania dhidi ya Biashara. Kuna offside pia hapa ya kujifunza. Osman.
Unanifurahisha jambo moja, unaniita VAR, ina maana video assistant referee, sawa?
Ndio. Referee.
Lakini Ahmed, wewe unashindana na picha inayokuja pale. Punguza hii hapa,
VAR inatengenezwa na binadamu.
hii hapa, sawa. Hii ni goli lililofungwa na Lianga wa JKT. Jina la kwanza anaitwa Daniel Lianga.
Dani.
Sasa okay, rangi tunatumia ya blue, sawa. Mpira huu hapa unatoka, Daniel Lianga huyu hapa. Tukija kwa defending team, Daniel Gore na second last opponent,
Ka Boniface Maganga yule.
sawa. Wakati mpira ulipokuwa unatoka kule,
Ndio.
Daniel Lianga yupo kwenye nafasi ya kuotea.
La hasha.
Kwa nini? He is not nearer to the opponent's goal line than two last opponent. Wako opponent wawili wako, au sivyo?
Ndio, ni kweli.
Sasa naomba tizama hii. Mpira umeguswa na mtu yote wa JKT?
Hapana.
Haujaguswa na mtu yeyote wa JKT mpaka unaingia ndani ya goli, au sivyo?
Haujaguswa.
Haujaguswa na mtu yeyote, mtu yeyote hakuguswa huu mpira.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Mpira huo unakuja, haujaguswa hapo, haujaguswa hapo, unamkuta Daniel Lianga.
Oh, karuka kaukosa. Wamedhulumiwa JKT Tanzania.
Hii ilikuwa ni goli halali ambayo JKT Tanzania alikuwa anatakiwa kupewa.
Halali. Amedhulumiwa. Nani alikuwa?
Amedhulumiwa na assistant referee namba 2.
Ambaye ni nani alikuwa? Mtafute.
Clip inayofuata,
Nimeumia kweli yani walivyodhulumiwa JKT. Ihefu.
haya, Kagera Sugar dhidi ya Ihefu.
Ndio.
Kagera Sugar dhidi ya Ihefu.
Dhidi ya Ihefu.
Naomba tuitizame kwa umakini. Nayo ina nimepata query nyingi juu ya hii.
Ah, Teps huyo.
Stop, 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 stop. Twende hapa. Tunakuja tukitumia rangi ya njano kwa Kagera, hatufanyi kosa. Sijaweka namba. Okay. Goalkeeper.
Chalamanda. Huyo ni Ufudu nadhani.
So mlipita.
Afu anamwaita gereza.
Okay. Halafu Tepsi Evans,
Mpigaji anampigia Loti namba 2.
huyu alikuwa Loti nani hii?
Kwa hiyo sio Loti.
Nani yule aliyetoka Azam?
Nani?
Aliyetoka mwembamba mrefu. Mtu nani?
Nishamfahamu. Kwa hiyo mbele ya mfungaji kuna watu watatu.
Sawa.
Twende.
Hapo.
Yes.
Sawa. Yupo goalkeeper
Mbona udia mzee?
2. Sawa. Ukija kumwangalia Loti nani hii? Sio, mbona jina yake inanitoka.
Na mimi nimetoka, twende, sio muhimu.
Sawa. He was onside wakati mpira ulipokuwa unatoka.
Ni kweli.
He was onside. He was onside.
Amenyongwa. Amenyongwa Ihefu.
Shehe wangu, unajua niliwahi kumwambiaga rafiki yangu, niliwahi kumwambia rafiki yangu Masabwire siku moja, huwa sisahau goli walilonyimwa Ruvu Shooting dhidi ya Stand United mwaka kama miaka mitatu minne iliyopita.
Amenyongwa Ihefu. Wakashuka daraja hiyo.
Lile goli liliwashusha daraja. Sasa haya magoli jinsi tunavyoyakataa
Na
yanakuja kusababisha mtu ambaye hastahili kushuka anashuka kutokana na mimi huwa najiuliza kitu moja, mwamuzi ni mtu ambaye anatakiwa kwenda kusimamia sheria, au sivyo?
Anashuka ndio. Na ndio.
Ili kusiwepo na uvunjifu wa sheria. Sasa unapovunja wewe sheria, nani wa kuokoa jahazi?
Amenyongwa Ihefu. Afu nilikwambia kazi uje na majina ya hao waamuzi ili tu hapana, mimi nitaanza kuja nayo.
Ya? Hapana kaka, mimi makusudi siji na hayo majina.
Tuwataje tuwakumbushe tu.
Utakuwa unatafuta yeye.
Kwani ni siri? Wasijifiche. Umeona? Ili wajifunze.
Kwani hajioni hapa?
Sana uchuna inaweza kana hata yuko sebuleni anatazama alafu kauchuna hata familia yake waambie kama ni yeye alovulunda.
Ehe.
Lakini tukimtaja hata wife anamshtua, bwana
Familia inajua kwamba baba alikuwa sehemu fulani au mama alikuwa sehemu fulani.
umeona bwana? Si kwa nia mbaya, ni kwa lengo la kujifunza.
Kaka,
Jamii isiyoambiana ukweli ni jamii isiyojifunza. Twende goli namba 3 la Simba. Ehe. Hapo vipi na kwenyewe? Hadi Mbeya City kazulumiwa au?
okay. Pasi ilipokuwa inatoka nani huyo?
Morrison.
Morrison, ha? Okay. Pasi ilipokuwa inatoka kwa, sijui kama ni Morrison kweli. Defending player wa kwanza wa Mbeya City Harun Mandanda, wa pili huyu hapa. Sawa, mstari wa libero ulipopita. Ina maana hata John Bocco kwa nafasi aliyokuwepo he was not offside, na nani hii Mohamed Hussein naye hakuwa offside.
Okay. Na pasi ikaenda kwa
Pasi inaenda kwa Mohamed Hussein, anakuja anapiga pasi na yeye, mpira uko mbele ya John Bocco.
Mohseni. Tuone.
Kwa hiyo ya na Waziri Junior exactly hivyo hivyo.
Ni kama ile ya Tuisila Kisinda na Waziri Junior. Na okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa kitaalam tunamhesabu kama huyu ni first nini ni
hapa hatuwahesabu opponents.
kwenye kujenga uelewa.
Tufanye hivi, huyu naye hayupo, yupo huku. Harun Mandanda hayupo, yupo huku. Halafu Mohamed Hussein yuko na mpira hapa, anamwekea John Bocco. Yaani huku kwenye lango la Mbeya City hakuna mchezaji hata mmoja.
Inakuwa offside.
Huu mpira ndio unaofanya
Kama huko hamna mtu inakuwa offside.
haiwi Ahmed, haiwi.
Mpaka awepo kipa inakuwa ni
No, Ahmed, please, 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 please.
unaweza kufundisha watu wewe, umeona una
Sheria imekuambia wazi kwamba two last opponent and the ball.
sawa. And the ball.
Sawa. Sasa hapa mpira tayari uko mbele, you don't need those two last opponents tena.
Twende goli namba 4 kwenye mechi hiyo ya Simba, na nyewe lina harufu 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 ya offside.
Tena hii ndio ina harufu kali sana hii. Nilimtizama kocha wa Mbeya City alivyolalamika, nikasema hii lazima niende nayo.
Wa Mbeya City Matias Lule.
Hii lazima niende nayo.
Asingelalamika.
Kusingekuwa na haja ya kutoa darasa.
Cheza kicha Juma Shamvuni karudi tena.
Unasikia? Kusingekuwa na haja ya kutoa darasa. Hii hapa Erasto Nyoni anamwekea. Kwanza tusisubiri mstari wa ndugu yetu. Okay, hapa. Hapa alikuwa offside.
Hamna video nyingine. Mbona kama inatisha hiyo.
Inatisha kidogo eh?
Shomari kama alikuwa peke yake hiyo.
Huyu hapa ni nani?
Hiyo hapo mpira umeshatoka.
Sawa.
Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo.
Yes.
Hapo
Hapo mpira haujatoka.
Hapo ndio mpira unatoka. Sawa? Hapo ndio mpira unatoka.
Shomari uko offside kaka.
Sawa? Sawa. Nikikwambia Ahmed hiyo darasa imekuharibu, sijui.
Shomari
Sijui kama nitakuwa nakosea. Sawa. Harun Mandanda na sawa. Namba 2 nyeupe na namba 2 nyekundu. Nani yuko karibu zaidi na mstari wa goli?
Namba 2 nyekundu.
Yuko karibu zaidi na mstari wa goli? Hebu njoo simama hapa kwangu labda.
Basi njoo simama hapa kwangu.
Ndio maana nimekuita uje simame. Kwa hapa nani?
Neka simame kwangu pale.
Aya! Unaona unapopata shida? Kumbe hapa ndipo unapopata shida. Unasikia? Sasa twende tuangalie libero ilipochorwa.
Bora mstari ya mambo ya kusoma huko kusoma huko haya.
Ehe. Ehe. Mbona haitaki kuja? Hiyo libero mbona haitaki kuja jamani?
Mboka hajaweka ni?
Alivyokuwa analalamika, okay, fine. Here.
Na Hakuna offside.
Kuna offside? Wakati mpira ulipokuwa unatoka?
Second last opponent alikuwa ni Juma Shemvuni.
Ngoja. 1, 2. Sawa.
Basi mpaka uchole wakati tushakubaliana. Kazi akipatia.
Hapo na hapa. Sawa.
Nimeona. Hakuna offside hapo. Nne, nne nzuri.
Hamna offside. Kwa hiyo ile engo unayosimama wewe kumbe ndio inayokupelekaga wewe.
Umeona lakini?
Aha, sasa ndo nimeelewa kwa nini ulikuwa unakuwa mzito kwenye lile goli la Yanga.
Lile tutaanza upya.
Position uliokuwa umesimama, kumbe
Lile tutaanza upya kipindi. Lile tutaanza upya kipindi. Bana, tumefikia tamati Osman Kazi. Bado kuna matukio mengine ambayo tumeacha yangetusaidia kwa ajili ya kutoa darsa, hasa tukio la goli la Dodoma Jiji dhidi ya KMC.
dhidi ya KMC. Ai.
Yes, kuna somo kubwa pale la kujifunza, goli ambalo lilifungwa na wiki ijayo njonalo tupate elimu pale.
Bana ile inshallah wiki ijayo nitakuja nayo. Yeah.
Ilitokea offside ambayo mwamuzi hakuiona na hakuiona.
Mwamuzi msaidizi tena niliona, sijui imekuwaje nimesahau kuja nayo.
Hakuiona na
Ilikuwa nimemwona mwamuzi msaidizi anampa darasa kubwa Juma Kaseja.
Nini aloiona ni Juma Kaseja peke yake.
Yes.
Akaenda akalalamika na mwamuzi akamsaidia kumtafsiria, lakini mwisho wa siku Kaseja ndo ambaye alikuwa sahihi.
Akamwambia yule
Sasa tukija nayo hiyo juma lijalo tutapata somo kubwa.
wiki ijayo inshallah nitakuja nayo hiyo. Sawa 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 sawa.
Bana, tumefikia tamati ya kipyenga cha mwisho kwa siku ya leo. Tunakumbushana lengo lilikuwa ni kujenga, kuifanya ligi yetu kuwa bora zaidi, na hizi mechi za mwisho mwishoni pressure inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni vema waamuzi wakajitahidi kuongeza umakini ili kila mmoja apate haki yake. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na swahiba wangu VAR Osman Kazi. Hadi wakati mwingine.